Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Operation maalum ya kijeshi ya Warusi bado inaendelea huku wakidai kuteka vijiji katika nchi ya Ukraine, lakini ni katika maeneo ambayo yapo katika himaya yao, hasa yale maeneo ambayo waliyaoanisha ikiwa ni pamoja na maeneo kama vile Donetsk, lakini Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Urusi imesema imeteka kijiji kingine magharibi mwa mkoa wa Donetsk nchini Ukraine Jumapili ya Julai 13 mwaka huu, wakati vikosi vyake vikiendelea kupata mafanikio na kusonga mbele kuelekea katika mkoa jirani wa Dnipropetrovsk. Hivi ni vijiji ambavyo vipo huko Donetsk, moja kati ya maeneo ambayo yameshajiunga na Jamhuri ya Watu wa Urusi. Lakini ni jitihada ambazo zinafanywa na jeshi la Warusi, ambapo wakati huu wanaendesha mashambulizi mazito katika maeneo mengi hasa ambayo yapo chini ya himaya yao, yale ambayo tayari yameshajiunga na shirikisho la Warusi. Kutokana na kile ambacho Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ni kwamba wakati huu Urusi itakuwa katika mpango maalum wa kuweza kuhakikisha maeneo yote ambayo yapo katika mikoa ambayo imejiunga na Urusi yatakuwa chini ya himaya yao, na kwamba maeneo yote ambayo kuna wanajeshi wa Ukraine sasa wanaendelea kuwafukuza, lakini pia wakiongeza nguvu katika operesheni hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekitaja kijiji hicho ni cha Main kilicho karibu na mpaka kati ya mikoa hiyo, wakati Moscow ikitangaza mafanikio hayo. Shirika la ujasusi la Ukraine limearifu kuwa limewaua watu wawili wanaoshukiwa kuwa walimuua jasusi wa Ukraine mjini Kiev siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Mkuu wa shirika la ujasusi la Ukraine Vasily Maliuk amesema watu hao, mwanamke na mwanamume, walikuwa mafichoni wakati wa operesheni maalum, waligoma kujisalimisha na walipoanzisha mapambano ya risasi ambapo hatimaye waliuawa. Lakini katika moja ya mambo ambayo ameeleza ni kile ambacho kinafanywa na Warusi kuendelea na utekaji wa vijiji na kufanya mashambulizi mazito ndani ya Ukraine. Urusi imeapa lazima itahakikisha maeneo yote ambayo yapo chini ya himaya yao yataendelea kuwa chini ya himaya yao, na watahakikisha wanaondoa wanajeshi wote wa Ukraine ambao wanaendeleza mapambano katika operesheni maalum ya kijeshi ambayo inafanywa na Warusi. Siku ya Jumapili, Urusi pia inatajwa kufanya mashambulizi mengi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Kiev pamoja na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Kharkiv na maeneo mengine ya nchi ya Ukraine. Urusi imerusha zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 400 pamoja na makombora 8 ya ballistic pamoja na mengine ya cruise. Lakini mpango wao ni kuhakikisha wanaiteka Ukraine, hasa maeneo yale ambayo walisema yatakuwa chini ya milki yao na kwamba watu wao walikubali kuwa sehemu ya Warusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba maeneo yote ambayo tayari yameshajiunga na Urusi lazima watu wake wataishi huru kama wanavyoishi Warusi waliopo Moscow, St Petersburg na kwingineko katika shirikisho la Urusi. Urusi imesema kwamba haitaruhusu jeshi la Ukraine kuvamia maeneo yoyote katika mikoa ambayo ni mipya ya Warusi, lakini pia na hata ile ya zamani ikiwa ni pamoja na Kursk, huku Korea ya Kaskazini ikisema itaongeza nguvu kubwa kwa ajili ya Urusi kuendeleza mpango wao katika operesheni maalum ya kijeshi. Ikumbukwe Korea Kaskazini pamoja na Urusi zimesaini mkataba wa kusaidizana katika masuala ya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na masuala ya kijeshi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.